Historia hii inaandikwa kwa kuwa ni klabu ya kwanza katika ukanda huu, huenda ikawa ni Afrika Mashariki, kwa klabu ya mpira wa miguu kuwa na mkataba sahihi kabisa wa kufanya kazi na Umoja wa Mataifa. Hii ni heshima kubwa sana kwa klabu yetu ya Young Africans kuandika historia hiyo. Lakini je, mkataba huu ni kitu gani? Mkataba huu kwanza mimi nieleze umma wetu wa kwamba ni matunda ya mahusiano kati ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group. Na siku kadhaa iliyopita, klabu ya Young Africans ilisaini makubaliano ya ushirikiano wa kibiashara wa kutengeneza masoko kati ya klabu ya Young Africans na kampuni ya Jackson Group ikiwa chini ya Kevin Twisa. Mkataba ule ulikuwa unakwenda kufungua milango ya mahusiano ya kibiashara kati ya partners watakaokuja kufanya kazi na Young Africans, na Jackson Group walibeba dhamana hiyo. Leo tunakwenda kusaini mkataba wa kwanza ambao ni matunda ya mahusiano kati ya Young Africans na Jackson Group. Mkataba huu ni kati ya klabu ya Young Africans na Umoja wa Mataifa kupitia UNICEF. Young Africans inakwenda kusign partnership na UNICEF. Wote mnafahamu kabisa historia yetu ya klabu ya Young Africans katika miaka ya hivi karibuni ya kuwa na uwezo mkubwa wa kutengeneza mahusiano kati ya Young Africans na jamii ambayo inatuzunguka. Kama inavyojinasibu, klabu hii ni klabu ya wananchi. Tumekuwa tukifanya majukumu mengi sana ya kijamii ambayo yanakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, specifically katika siku ambazo tunaelekea kwenye michezo yetu, hususan tukiwa nje ya Dar es Salaam, na hivi karibuni pia tumeanza tukiwa Dar es Salaam. Klabu ya Young Africans imetengeneza mfumo ambao unakwenda kuirudisha kwenye jamii kupitia mahusiano na kampuni ya GSM Foundation. Mahusiano hayo yameivutia sana UNICEF na Umoja wa Mataifa kwa ujumla, na kuona klabu hii ni klabu ambayo inaweza kuwa na athari kubwa sana katika kujenga na kufanikisha miradi ambayo inakwenda kwenye jamii. Kupitia hapo, klabu ya Young Africans ikapewa nafasi ya kuwa partner wa UNICEF katika miradi mikubwa ambayo inaigusa jamii moja kwa moja. Na hivi leo mkataba huu ambao tunakwenda kuisaini utakwenda kuiunganisha miradi ya UNICEF na jamii kupitia projects mbili kubwa. Project ya kwanza ni chanjo ya Uviko 19 ambayo ni global pandemic, wote tunafahamu ni janga la ulimwengu kwa sasa, na duniani dunia nzima imekuwa ikipigana vita ya Uviko 19. Na UNICEF waliona Young Africans inaweza kuwa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha mradi huu wa kiafya kwa Watanzania. Wote tuliona kwamba Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa ni mwananchi wa kwanza kufanya chanjo ya Uviko 19. Nasi kama Young Africans tumepewa jukumu sasa la kupeleka elimu juu ya chanjo ya Uviko 19 kwenye jamii ya Watanzania. Young Africans inakwenda pia kufanya kazi na UNICEF katika kutoa elimu juu ya ugonjwa wa Ebola. Miradi hii mikubwa miwili ni miradi ambayo inakwenda kuigusa jamii moja kwa moja, na